Hapana, sina maana hiyo.
Maana yako ni ipi? Waambie watu wapate kujua.
Ah,
Watazamaji kwa wanakuangalia wanataka wajue kwamba je, ulikuwa unalelewa kama kibenteni au
Sijawahi kuelewa katika maisha yangu na si.
Maana naona swali langu unalikwepa, unalikwepa, unalikimbia.
Si.
Tunataka tujue ushawahi umizwa katika mapenzi? Maana rejea hapa nyuma umesema da, mpenzi nimetengwa naye katika engo ipi?
Yaani ngoja nizungumze tu, be honest.
Na kwa nini hutaki mapenzi tena?
To be honest, nizungumze. Nilishawahi kuwa na mtu ambaye alikuwa kwenye nyakati ngumu.
Yeah.
Yule alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, mimi nilimchukulia kama rafiki, lakini yeye alinichukulia kwa engo nyingine kama mpenzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi nilikuwa namsupport kama rafiki tu.
Ndio.
Sikuhitaji ushirikiano naye wa kimapenzi au wa nini. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mawasiliano yanaongezeka, anapitia hali ngumu namsaidia. Yeye aliona kama ni mtu wa muhimu sana kwangu mimi. Japo mimi nilichukulia sikuhitaji uhusiano na yeye. Sasa kutokana na kazi anazozifanya na jinsi ninavyomsaidia na upambanaji wake, niliona ni mtu sahihi, yani mpambanaji. Hata ikafikia kipindi akaniambia, bwana, nimefukuzwa napokaa. Kwa hapa nipo na wakati mgumu. Kwa hapa sielewi nifanyeje, naomba msaada wako. Na mimi wakati huo sikuwa nakaa na mtu nyumbani.